Tulikuja kuangalia mwenendo wa huduma zinazotolewa na eneo hili la TICTS, kwa sababu bado wateja wetu wanalalamika kuchukua muda mrefu wa ushushaji wa mizigo, na kwa takwimu nilizonazo hapa inaonyesha kuwa upande wa bandari yetu ya Dar es Salaam na upande huu huku na kule, ushushaji hapa meli inaweza kuchukua mpaka siku 5, na wanafanya hilo pande zote mbili, upande wa bandari yetu ya Dar es Salaam na huku upande wa TICTS. Lakini bado kule kuna meli nyingi zinazokuja hapa, na taarifa zinaonyesha meli za upande huu zinakaa siku nyingi zaidi pale, zaidi ya siku 13, wakati hapo ushushaji ni ule ule. Lakini bandari yetu ya Dar es Salaam uwezo wake wa vifaa sio kama TICTS. TICTS wana vifaa vizuri na vingi kuliko upande wa bandari ya Dar es Salaam, lakini ushushaji ni siku maximum 5. Na nilikuwa namuuliza kwa nini kama bandari ya Dar es Salaam ambayo haina uwezo mkubwa wa vifaa, huku TICTS ambako kuna mitambo ya kisasa zaidi, ushushaji unakuwa siku hizo hizo 5, na meli za upande ule zinakaa muda mfupi na huku unakaa muda mrefu bandarini. Lakini baada ya maelezo aliyotoa tulipokutana kwenye kikao, bado tunahitaji kufuatilia utendaji wa TICTS kuona kama uwekezaji huu na masharti tuliopeana mwaka 2017. Kabla 2017 tulibaini kulikuwa na kasoro kadhaa, tukaingia mkataba tena, na baada ya mkataba ule ambao una makubaliano ya maboresho ya uwekezaji. Maboresho ya uwekezaji ni pamoja na kuongeza efficiency, uwezo wa kushusha makontena kwa haraka ili wateja wachukue kwa haraka na bandari yetu ya Dar es Salaam iweze kutoa huduma nzuri zaidi. Kwa sababu bado tuna kazi ya kufanya na TICTS kwa sababu yenyewe ina uwezo mzuri, lakini inaonekana pia kuna tatizo ndani. Hilo nimemwachia Mheshimiwa Waziri, na waziri kwa bahati nzuri kumbe ameshakaa mara nyingi na TICTS kufuatilia utendaji wake. Kwa tunahitaji tuone ushushaji wa mizigo unakuwa chini ya siku 6, na itafanyika hivyo kwa kuongeza mitambo na watu wa bandari ya Dar